Leo mapema tunadondoka hapa kanisani. Tunamwona huyu mchungaji anamwombea huyu binti kisa kakosa mume. Aisee, hili tatizo lipo kwenye miguu yako. Sasa inabidi likomeshwe. Hivyo ili kulikomesha inabidi uvue nguo yako ya ndani. Binti akamshangaa huyu mchungaji. Maneno ya Mungu si maneno ya mwanadamu. Hautaki kukasirika. Umenielewa? Hautaki kukasirika. Basi huyu binti akawa anatii. Akanyanyuka hapa haraka haraka kisha akavua nguo yake ya ndani na kumpatia huyu mchungaji. Huku anatetemeka sana, anaomba upako wa hari ya nguvu. Mchungaji na yeye akachukua mafuta ya upako kisha akaanza kunyunyuzia kwenye ile nguo ya ndani, huku akizidi kukemea pepo. Binti anazidi kumshangaa huyu mchungaji. Sasa tunaenda hatua inayofuata. Hatua hii ni hatua ya kiroho. Unafahamu kuwa Ibrahimu alivyotaka kumtoa sadaka mwanawe wa pekee Isaka, aliandaa madhabahu. Hivyo na mimi naandaa madhabahu hapa kwa ajili ya kuvunja hicho kitu kilichopo kwenye miguu yako. Sasa panua mapaja yako hapo mbele na hautakiwi kuogopa. Ngoja nikunyanyue kama Ibrahimu alivyomnyanyua Isaka akamweka kwenye madhabahu. Mchungaji akawa amebeba zigo mzee. Sasa hatua inayofuata, panua mapaja yako ukipandisha sketi juu. Basi binti akawa anatii tu maskini. Sasa huyu mchungaji akaanza kumwombea huku anachungulia kisima live. Macho akawa yanamtoka kishenzi. Inaonekana huu ni ugwadu wa jangwani. Sasa kwenye kuomba sana mara wakafumwa. Sasa sijajua nini kilikuwa kinaendelea hapo. Mimi unanisikia hapa ni GEOBOY na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Sasa hii movie inaitwa Pastor Dickson na hapa ndo tunaanza mwanzoni kabisa mwa movie. Tunadondoka mapema kabisa mwanzoni, tunamwona huyu pastor anapigisha ibada. Huyu pastor ndo anaitwa Pastor Dickson na hili ndo kanisa lake. Ni mtu wa kushusha maombi mazito sana. Wakati ibada haijaanza, Pastor Dickson akaamua kumtambulisha mke wake, na huyu anayesimama hapa ndo mke wa Pastor Dickson. Huyu mke anaitwa Joyce. Basi waumini wanazidi tu kupiga makofi. Sasa muda kidogo mahubiri na yenyewe hayakutupwa mkono. Pastor Dickson akaanza kutoa mahubiri yake. Hebu kijana hapo simama. Jamaa akasimama. Daka hichi kitambaa. Mwamba hakudaka kitambaa, kitambaa kikawa kimedondoka chini. Unaona sasa kitambaa kimemkosa. Hebu nipatie hicho kitambaa. Basi huyu jamaa akaokota kitambaa na kumpatia mchungaji. Unajua nini? Kama baraka zikiwa zinakuja kwako, hutakiwi kuzikwepa, unatakiwa kuzipambania. Basi mafundisho yakazidi kuwa mazuri hapa kanisani, na mchungaji akaanza kukiwasha sasa kwa kumkemea shetani, huku wenye mapepo akaanza kudondoka. Basi baada ya kupiga sala nyingi, huyu mchungaji akamkaribisha mchungaji wake msaidizi ambaye anaitwa Pastor Tony, kisha naye akaenda kukaa. Huyu mchungaji hapa mbele yetu anaitwa Pastor Tony. Yeye ni mchungaji msaidizi wa Pastor Dickson. Basi baada ya ibada, Pastor Dickson alikuwa na huyu binti kwenye ofisi yake. Huyu binti anaitwa Rose. Na hapa amekuja kumwambia mchungaji kuwa akajitahidi atafute mume aolewe, lakini imeshindikana. Usijali, namuona mume yuko kwenye mlango wako. Sasa cha kufanya, wewe unakuja kwenye funga ya maombi ya kila weekend, na funga hii tutakuwa wawili tu. Wawili tu ndo tutakao kuwepo. Ndio, usiogope. Inabidi tuungane na tukemee kwa pamoja. Basi Rose anakubali tu. Muda huo huo kuna mzee akawa anaingia kwenye ofisi hii ya Pastor Dickson, alafu akawa analalamika sana. Ikabidi Pastor Dickson amwambie Rose awapishe. Sasa Rose akawa ananyanyuka hapa huku anaondoka, huku Pastor Dickson anamtazama tu huyu mzee. Hivi unafahamu kuwa mimi ni mmoja wa washiriki wa hili kanisa? Yaani hata hili kanisa mimi nimeshiriki kulijenga. Pastor Dickson anamtazama tu. Alafu sekretari wako ananizuia mimi kuingia? Samahani mzee Yuda kwa yote yaliyotokea. Naomba ukae kwanza chini. Ngoja nikwambie kitu. Unajua umezaliwa na kulikuta hili kanisa. Hutakiwi kuwadharau wazee wa kanisa. Sawa mzee, lakini hatugombani. Hamna anayegombana na wewe kwa sababu mtu mwenyewe ni mdogo sana kwangu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ni mmoja wa wazee wa kanisa. Pastor Dickson anamsikiliza tu. Hatuwezi kuruhusu haya mambo kwenda ovyo ovyo. Umekuwa unakwepa sana vikao vya kanisa. Sawa, kwani hicho kikao ni lini? Ngoja kwanza. Hivi unajua hili kanisa limezidi kupata hasara tangu baba yako afariki, baada ya wewe kukabidhiwa kama ni kiongozi mkuu wa hili kanisa. Sasa huyu mzee akazidi kulalamika sana. Pastor Dickson ikabidi ampoze na kumkaribisha kiti. Ila ipo hivi, huyu mzee anaitwa Mzee Yuda, ni mmoja wa baraza la wazee kwenye hili kanisa. Sasa Mzee Yuda anamlaumu sana Pastor Dickson, na kitu cha kwanza anachomlaumu ni baada ya sekretari wa Pastor Dickson kumzuia Mzee Yuda kuingia humu ndani. Na kitu kingine Mzee Yuda anachomlaumu Pastor Dickson ni baada ya maendeleo ya kanisa kuzidi kuwa mabovu, alafu Pastor Dickson amekuwa ni mtu wa kukwepa vikao. Sawa, usijali mzee, mimi nimekuelewa, ila niambie tu kikao kitakuwa lini? Kesho jioni.
Basi Pastor Dickson akawa anakubali. Ila huyu Pastor Dickson hili sio kanisa lake, ila ni mrithi wa hili kanisa baada ya babake kufariki, ila amekuwa anapeleka mambo sivyo ndivyo. Basi huyu mzee akawa anaondoka humu, ila Pastor Dickson akawa anacheka kidharau huku akijiambia kuwa hatahudhuria hicho kikao. Inaonekana hataki baraza la wazee kwenye kanisa, yani anataka ajifanyie vitu anavyotaka yeye mwenyewe. Basi baada ya muda huyu mchungaji alikuwa anatazama wowowo ya kwenye simu. Alafu hapa mbele huyu dada aliyovaa nguo za blue ndio sekretari wake. Alafu huyu kushoto ndo msaidizi wake anaitwa Pastor Tony. Sasa Pastor Tony amekuja kumlalamikia Pastor Dickson kuhusiana na ushirika wa vyama vya kitume vya kanisa. Lakini Pastor Dickson ndo kwanza anamtuma sekretari wake ende akawatumie barua kuwa hataki hivyo vitu. Lakini mchungaji, wanachama wa watu ndo mgongo wa kanisa. Mimi ndo uti wa mgongo wa kanisa. Du, Pastor Dickson alizidi kuweka ukali tu. Sasa Pastor Dickson anaonekana hataki uongozi wowote kwenye hili kanisa wala mambo ya wanachama. Inavyoonyesha anataka abaki yeye peke yake. Basi akawa anamfukuza Pastor Tony kwenye ofisi yake. Pastor Tony akawa hana jinsi, akawa ananyanyuka zake na kuondoka humu ndani. Muda huo huo akaingia huyu sekretari wake, na kenyewe madoido ni mengi. Ah, Sophie baby. Ah, embu ngoja kwanza tumalize hii kazi. Sasa huyu sekretari anaitwa Sofia, na yeye amekuja kutoa ripoti kuwa baadhi ya watu wanaochangia michango ya kanisa wamejitoa kwenye hichi chama. Ah, mimi hamna hata nachoelewa eti. Ah, Dickson, hebu focus na hichi kitu kwanza. Unapunguza focus na hii ndio shida uliokuwa nayo. Tambua kwanza mimi ni bosi wako. Sasa bosi ndo unakuwa kama hivyo. Sasa huyu Pastor Dickson na huyu sekretari wake hawa hapo kwenye mahusiano. Ndio maana kila kitu Sofia anachokiongea Pastor Dickson anakuwa kama akielewi. Yaani anawaza ngono tu. Sasa sekretari akawa amekasirika, akawa anataka kuondoka humu, ila mchungaji Dickson akamzuia na kumshika, alafu akaanza kumpiga mate. Mchungaji anawaza mikuno tu. Basi sekretari akaamua mblesi, maana ndo michezo yao hii. Sasa huku ni nyumbani na tunamwona huyu mama yupo anawafundisha hawa watoto. Huyu mama anaitwa Joyce na ndo mke wa Pastor Dickson. Nadhani nilikutambulisha pale mwanzoni. Sasa kidogo mume wake naye akawa ameingia humu ndani. Basi hawa watoto wakatoka na kwenda kumpokea baba yao. Basi baada ya hapo Pastor Dickson akawa anapanda humu ndani, ila mke wake akamwambia mamake na Pastor Dickson anaumwa sana, maana wametoka kijijini kumtembelea. Isitoshe na muonekano umeshaanza kubadilika. Kwani watu wa zamani wana muonekano mzuri? Huwa wana muonekano mbaya. Hili jibu linaumiza, sawa, lakini ameomba uende ukamuone. Jamaa kujibu chochote akawa anapanda zake huko juu. Sasa hawa wawili wanaonekana hawana maelewano kabisa humu ndani. Isitoshe jamaa pia hata hataki mawasiliano na mama yake mzazi, wakati mama yake mzazi ni mgonjwa. Sasa huku juu mwamba alikuwa ananyonga nyoka kwa mkono mmoja. Wajanja mtakuwa mmenielewa hapa. Mara mke wake akatokea. Pastor Dickson akashtuka. Mke akabaki anacheka tu. Pastor wa ovyo huyu, anajua hadi sheria za mkononi. Basi mke wake akanajipanga panga vizuri nini, akijua mwamba labda ana njaa aende akambless. Akafika kitandani na kuona labda mpatie jamaa kitafunio kidogo, lakini mwamba akawa hataki. Sasa mke akabaki anamshangaa. Yaani kamkuta mwamba ananyonga nyoka kwa mkono mmoja, lakini anataka kumbless ila mwamba naye hataki. Alafu cha ajabu mwamba akaanza kumkejeli mke wake eti kuwa na mwili mkubwa, yaani eti ameshakuwa wa tofauti. Da, maneno haya yalimfanya mke wake kujikuta tu analia. Anatamani hata yeye apatiwe kidogo, lakini ndio hivyo mwamba hatamani. Sasa kesho palipokucha, mchungaji Dickson alikuwa anamuombea Rose sasa, maana Rose analalamika kuwa hajapata mume wa kumuoa. Katika maongezi, mchungaji akamwambia Rose kuna kitu kizito kiko kwenye mapaja yake, kwa hiyo avue nguo ya ndani. Rose akawa anatii tu maskini. Basi mchungaji Dickson akaichukua ile nguo na kuiwekea mafuta ya upako. Alafu akamwambia Rose anataka aone kilichopo katikati ili aweze kumwombea. Mchungaji anaswaga huyu. Basi akamnyanyua Rose na kumweka juu ya meza, kisha akamtanulia mapaja yake na kumpandishia sketi juu. Alafu akaanza kumwombea eti huku anamwangalia anachokiombea. Sasa kwenye kupiga maombi mengi, mara Sofia naye akaingia. Umebarikiwa. Basi mchungaji akawa anazuga hapa huku anamshusha Rose kutoka kwenye hii meza. Sasa Rose akataka kuchukua nguo yake ya ndani. Pastor akazuga mbele ya Rose na kuchukua nguo yake na kuweka kwenye mfuko wake. Sasa ila Rose anatoka humu ndani anaamini haya ni maombi, lakini kwa tabia za huyu mchungaji haya sio maombi kabisa. Sasa Sofia naye akawa amekasirika na hapa akawa anamfuata huyu mchungaji. Hivi nimeshakwambia ni mara ngapi ukiwa unaingia ofisini unagonga hodi? Mimi nimekuokoa wewe na vishawishi, unatakiwa unishukuru kuhusiana na hilo. Basi akawa anasogea na kukaa juu ya meza, kisha akamtanulia miguu huyu mchungaji. Hivi mimi sikutoshi eti? Mchungaji macho yanamtoka tu. Sasa kwa hiki kitendo Sofia alikuwa amekasirika sana, akaamua kutoka humu kwa mchungaji, lakini mchungaji Dickson akawa anazidi kumbembeleza tu, huku akimwambia kuwa kuna kitu anatakiwa wajadiliane. Basi Sofia ikabidi tu amsikilize, akavuta kiti chake na kukaa.
Unajua nataka tujadiliane kuhusiana na nini? Sofia anamtazama tu. Kuhusiana na mambo ya miujiza. Miujiza ya uongo, si ndio? Aswa! Sawa, lakini mbona tumefanya mingi? Kwani hamna yenye utofauti? Achana na hiyo ambayo ni ya kawaida kawaida. Naongelea miujiza mikubwa. Ah, kama ya kufufua mtu. Ehe. Sasa huyu Pastor Dickson pamoja na huyu Sofia huwa wanafanyaga miujiza ya uongo, na Jumapili inayofuata wamepanga kumfufua mtu ili kanisa lao lipate umaarufu. Sasa hii Jumapili yenyewe ikawa imefika. Kuna maiti ilikuwa imewekwa hapo mbele. Alafu mchungaji akajidai anapiga maombi mazito sana, huku nyimbo za kusifu zikiwa zinalia. Basi mchungaji akasogea eneo hilo na kutaka kumfufua huyu mtu. Ila Sofia yeye yuko busy tu kuchukua maudhui haya na kuyarusha Instagram, yani wapo live. Basi mchungaji akaanza kupiga maombi, ila Sofia akawa yupo live tu anachukua. Basi wakati mchungaji anazidi kupiga maombi, akamfufua huyu mtu. Watu wa humu ndani wakashangaa, huku mama mchungaji anarukaruka sana. Watu wakaamini Pastor Dickson ni mtu mmoja mwenye miujiza. Kumbe ni plani tu. Basi watu wanazidi kusikiliza na kupiga nyimbo za shukrani, huku furaha ikizidi kukua kwenye hili kanisa. Sasa baadaye mchungaji msaidizi Pastor Tony alikuwa anatoa maneno ya shukrani pamoja na matangazo. Kuna huyu mama akaamka yeye na kijana wake, kisha akamfuata Pastor Dickson kwa ajili ya maombezi. Ikabidi sasa Pastor Tony awapelekee maiki na kuwauliza shida ni nini. Ila huyu mama yeye akadai kuwa anahitaji maombezi kwa ajili ya kijana wake, maana amekuwa kipofu kwa muda mrefu sasa. Mchungaji sasa, upofu ni kitu kidogo sana kwa mchungaji Dickson. Mchungaji waambie kitu. Basi mchungaji naye akawa anangatangata maneno hapa, maana haelewi hawa watu. Ni kweli hawa watu wanataka kuombewa au ni moja kati ya wale watu walioandaliwa kwa miujiza ya uongo? Ikabidi amgeukie Sophie sasa. We Sophie, vipi sasa hapa? Sophie yupo kimya tu. Sasa hawa walionekana kweli wanaumwa kweli na sio watu wa maigizo. Basi mchungaji Dickson alivyoligundua hilo akawatema, akajidai kwa sasa amegoma eti kuwaponya, lakini tunawapa nafasi nyingine. Jumapili nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kuombewa. Basi mchungaji akazidi kukwepesha tu mada. Basi ikabidi huyu mama na kijana wake wanyanyuke hapa na kuondoka huku akiwa na huzuni. Ila wanaondoka tu, Pastor Tony akawaita na kuonea huruma. Sasa huyu Pastor Tony kawaita hapa kwa lengo la kutaka kuwaombea, maana akajikuta kawaonea tu huruma. Basi akawakusanya huyo mama na huyo kijana na kuanza kuwaombea. Huyu vipi? Mbona anaingilia kilingi sasa? Mchungaji akawa amemind. Basi mchungaji akawa ameanzisha maombi ya kiroho na yenye nguvu sana, huku akizidi kumuombea huyu kijana. Cha ajabu huyu kijana akadondoka chini na kuanza kupiga kelele kuwa anaona. Sasa Pastor Tony inavyoonekana ana nguvu sana za kiroho kuliko hata Pastor Dickson aliyerithi kanisa na uchungaji kutoka kwa baba yake. Ila Pastor Dickson na yeye akawa amini. Basi akamnyang'anya maiki Pastor Tony. Huyu ni mwanangu. Unajua pale mkubwa anavyochoka sio mbaya mtoto akimsaidia. Mzee anazidi kujipa fragi tu. Sasa baadaye hapa ni nyumbani kwa mchungaji Dickson. Wakati jamaa anaingia, ila anatembea tu akashangaa sebleni kama kuna mtu. Kumbe huyu aliyokaa hapa sebleni ni mama yake. Sasa huyu mama yake na Dickson huwa ni mgonjwa, na hapa anamlaumu mtoto wake kwa kumtenga kwa muda mrefu. Isitoshe tangia mume wake amefariki, Dickson amekuwa analiendesha vibaya sana hilo kanisa. Yaani inafikia stage anavunja mpaka baraza la wazee. Lakini mwamba ndo kwanza hata hawazi. Inafikia hatua anamtukana mpaka mama yake, kisha anaingia zake ndani. Sasa kesho tena mchungaji Dickson alikuwa anaingia humu kanisani. Anashangaa wagonjwa ni wengi, kila mtu anamfuata na kutaka uponyaji. Sasa jamaa akawa anataka aondoke hapa, ila hawa waumini wanazidi tu kumpigia kelele. Ikabidi mchungaji Tony atoke na kwenda kuangalia kuna nini. Anafika anashangaa mchungaji Dickson analalamika. Hivi kuna nini kinaendelea hapa? Mchungaji, hawa ni wagonjwa wanahitaji maombi. Maombi gani? Maombi gani? Sasa mchungaji Dickson akawakwepa hawa watu, maana anajijua hana miujiza yoyote ile. Ikabidi sasa Pastor Tony abaki na kuwatuliza. Sasa baadaye huko ofisini Pastor Dickson akawa anapiga kamnyweso pamoja na Sofia, yani wanazidi kula bata tu. Sasa majira usiku na yenyewe alivyofika, mchungaji Dickson alikuwa amelala na mke wake. Sasa mke wake na yeye mambo kidogo ya mahitaji akawa yamemshika. Akaona sasa ajichukulie sheria mkononi, ajifanyie huduma kwa wateja yani. Basi akapanda juu na kuikalia karoti ya mjuba, huku akianza kumshikashika. Jamaa akashtuka. Joyce, unataka kunibaka? Mke anazidi tu kujitetea. Hebu niache mimi nilale bwana na usiniguse. Basi jamaa akarudi kulala. Mke akafikiria, akaona mbona hii haiwezekani. Basi akamvaa tena. Jamaa akakurupuka. Hivi shida ni nini? Jamani kidogo tu. Sikia, wewe iweke, alafu kila kitu mimi nitafanya peke yangu. Jamaa akawa anamtazama tu. Hivi unajua karoti yangu haitafuni ovyo ovyo? Eh? Basi mke akawa anazidi tu kumsumbua. Basi jamaa akaona hii inawezekana ni shida. Basi akanyanyuka hapa akaona ipeleke karoti yake sebleni.
Jamaa hataki utani kwenye karoti. Basi mke akabaki analia tu hapa kitandani. Sasa leo ni Jumapili. Baada ya siku kupita, huyu mchungaji alikuwa anafanya maombi humu kanisani. Watu wakawa wanafurahia sana, maana umeshamjua huyu mchungaji ni mchungaji wa miujiza. Ila siri tu anayo yeye mwenyewe, hususan kwa mambo anayoyafanya. Basi kwenye kupiga maombi, kuna mtu mmoja akawa anamsindikiza huyu mlemavu hapa. Baada ya kufika hapa kwa muomba mchungaji Dickson awaombee. Sasa Pastor Dickson ni mtu wa mikwala, akaanza kupiga mikwala mingi na maombezi ya hali ya juu, lakini kukaa hakuna kitu kilichofanyika. Akazidi tena kupiga maombi, lakini cha ajabu mtu akawa vile vile. Watu wakabaki wanashangaa tu. Mchungaji Dickson hajawahi kushindwa. Sasa kwenye kujitetea akaanza kumkejeli huyu mgonjwa, eti ni mtu mwenye dhambi nyingi sana, yaani eti ukoo wao mzima una dhambi na dhambi hizo akazibeba yeye. Sasa akawaomba warudi na hataki hata kuwaombea. Ila Pastor Tony yeye akawaonea huruma na akaomba waombee. Pastor Tony, kitu ambacho mimi siwezi kukifanya, wewe unaweza ukakifanya, kwa sababu nani ni baba yako wa kiroho? Wewe. Na nani unatakiwa kumsikiliza humu ndani? Ni wewe. Sasa Pastor Dickson akazidi kuweka ugumu sana, maana aliona anaweza akaibika hapa, akawa anawafukuza hawa wagonjwa hapa madhabahuni. Sasa baadaye alimuita Pastor Tony humu ofisini mwake na akamwambia amemsimamisha huduma kwenye kanisa lake, kutokana kuwa Pastor Tony amekuwa akifanya maombi ya siri sana kwenye hili kanisa. Pastor Tony akawa haamini anachokisikia, maana anajua kabisa uimara wa kanisa hujengwa kwa maombi, lakini mchungaji Dickson akawa hataki. Basi akanyanyuka zake na kuondoka zake. Ila huku nyumbani majira ya usiku, mke alikuwa anamuuliza mume wake kwa nini kamsimamisha huduma Pastor Tony. Jamaa akawa anamwangalia mke wake, kwani umeongea naye? Ndiyo, niliongea naye. Jamaa akatabasamu. Kwa hiyo wewe una ukaribu na adui yangu? Hapana, Pastor Tony anakuwaje ni adui yako wakati ni kama mdogo wako? Mimi ni mtoto wa kipekee kwenye tumbo la mama yangu. Sina undugu wote na Pastor Tony. Umenielewa? Ah, unamtetea hivyo kwa sababu inawezekana nyinyi ni wapenzi. Mke wake akamtazama kwa hasira. Basi mke akapaniki baada ya jamaa kumzushia hayo maneno. Dickson, hebu jiheshimu. Mwili wangu ni kama hekalu la Bwana. Nimeolewa na inathamini ndoa yangu. Mwili wangu sio kama wako. Sasa huyu mke akazidi kumlaumu huyu mume wake. Sasa ipo hivi, hii movie inakuwa imeishia hapa. Ila hii ni part 1 ya hii movie. Na wenye movie wamesema watatoa part 2 hivi karibuni. Sasa ili uweze kujua part 2 itatoka lini, REEL1 tuna chaneli yetu ya WhatsApp na linki iko hapo kwenye comment. Hivyo jiunge na chaneli yetu ya WhatsApp ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Na endapo part 2 ya hii movie ikitoka, tutawataarifu kabla ya kuipandisha. Hii movie inafahamika kama Pastor Dickson. Na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.